Mke wangu,
Be,
mimi naondoka.
safari njema.
Du. Safari njema hiyo. Muda wote nachezea simu. Hiyo simu hiyo. Ah, shemeji.
Oh, karibu.
Ah, asante. Habari za leo?
Salama.
Afya vipi?
Safi.
Huyo ni kufanya yule tabasamu yupo?
Yupo.
Ah, hebu niitie basi.
Haya.
Ah, baba.
Naam, Bwana Diki.
Vipi?
Kama kawa.
Swali. Sasa
Ehe.
mimi bwana leo nimechelewa kulingana na kidogo jana nilichelewa kulala.
Ndio.
Kwa hiyo ndo maana nimechelewa. Sababu mimi kuchelewa huku kuna jambo kidogo nilikuwa natafakari.
Yeah.
Jambo lenyewe si lingine kwamba ni ndoto. Yaani kuna ndoto ambayo inanisumbua sana na inaniumiza kichwa mpaka dakika hii.
Nimeshakwambia habari za ndoto, achana nazo, mambo ya kizamani. Ndoto sasa hivi zishapita na wakati.
Sasa wewe unazungumza hivyo, ndoto yenyewe nishakusimulia. Hata ndoto yenyewe bado sijakusimulia. Wewe unaanza kusema habari za ndoto, sijui nishakwambiaga achana nazo.
Ah, hebu nisimulie.
Unajua kwanza inatakiwa mtu akusimulie.
Mume wangu.
Yes.
Nenda kwa mama mara moja.
Na sawa, ila make sure usichelewe maana mimi nataka kutoka.
Haya.
Haya.
Shem, nawakimbia.
Naam. Aya, safari njema.
Haya, baadaye.
Sasa ndugu yangu, ndoto yenyewe mimi nimemuota marehemu babu yangu. Marehemu babu yangu akiwa amenitokea usingizini, akawa ananiuliza iko wapi fimbo yangu na umeiweka wapi?
Yeah.
Ah, sasa mimi kila nikikaa nikidiscuss fimbo, alafu ananiuliza eti kwamba ameiweka wapi. Na cha kunishtukisha zaidi na cha kunishangaza, ananiambia kuwa nisipompelekea hiyo fimbo basi nitamwona upande wake wa pili.
Nimeshakwambiaga hiyo, acha habari za ndoto ziache, hiyo habari za kizamani. Hilo wenge tu. Hayo mambo yalikuwa zamani. Sasa hivi tunaenda na wakati.
Kwa hiyo hilo ni wenge.
Ah, hilo ni wenge tu, unafikiri nini?
Ah, okay, anyway. Nimeona pale wife amesahau sabuni. Ngoja basi nichukue ndani dakika moja.
Chapu basi tuwai.
Okay, poa. Yaani leo nilipanga leo niwahi kuamka. Ila sasa mambo yameenda tofauti yani.
Chapu muda mali tu tuondoke tuwai mwanangu.
Haina noma mimi ile fimbo imefikaje?
Fimbo iko wapi?
Hey, fimbo si ile pale.
Mbona mimi sioni fimbo? Au sioni iko wapi?
Je, wewe fimbo pale uioni?
Nishakwambia acha, punguza wenge. Hamna fimbo, fimbo iko wapi hapa?
Hebu angalia mkono wangu na kuonesha, angalia mkono wangu. Fimbo ile pale.
Mimi sioni iko wapi? Nishakwambia punguza wenge lako. Hilo wenge tu ya ndoto yako hiyo. Emfanya tuai.
Je, wengi wakati mimi naiona fimbo ile imefikaje ndo nachojiuliza.
Ina maana fimbo unaiona wewe peke yako?
Kwa wewe uioni pale?
Sioni fimbo iko wapi?
Haki ya Mungu.
Hebu ngoja kaoge tuondoke mwanangu, muda unatuacha.
Hivi je, haipo.
Unaona sasa? Shewa, muda unatuacha twende. Wewe ndio kaoge tuondoke. Hizo ndoto bado za kizamani.
Kwa hiyo inawezekana ikawa wenge langu, si ndio?
Hilo wenge nafikiri nini?
Ah. Okay, sawa, anyway. Ngoja basi nikaoge dakika moja.
Basi chapu mwanangu tuae.
Haya, poa.
Mama wewe, karibu. Vipi? Karibu kae. Karibu mwanangu.
Asante za hapa.
Nzuri, mimi buheri wa afya kama unavyoniona mwanangu.
Haya mama, mimi nimekuja hapa na shida.
Niambie mamangu.
Hivi kwa mfano mama, mtu ameota ndoto, ametokewa na babu yake, anamwambia kwamba masuala ya fimbo, na asipoifuatilia hiyo fimbo atamuona babu yake upande wa pili, na ingawa babu yake ameshakufa. Ina maana gani yani ndoto?
Haya mwanangu, hiyo ndoto kama ndoto zingine tu, afu kizingatia haina maana yoyote kwako. Si umenielewa hapo? Tena isikunyime amani kabisa kushindwa kufanya mambo yako. Na ndoto haina maana. Ningekuwa na maana lazima tungejua. Umenielewa?
Maana mimi wangu ndo kaota hivyo. Kafatwa na babu yake usiku na anaelezewa habari za fimbo. Asipoipata hiyo fimbo atamwangalia babu yake upande wa pili.
Mimi ninavyojua mwanangu, ndoto inakuwa ndoto kama ndoto, lakini hiyo ndoto haina maana yoyote. Si umenizingatia? Na hizo ndoto tu kama ndoto zingine. Yaani usikose tu mwanangu, fanya mambo yako ya msingi kuzingatia ndoto. Hilo tu utakuwa unajivuruga na habari zako. Sawa mama?
Kweli mamangu?
Kweli mimi nakwambia kabisa mwanangu.
Basi sawa, maana ndo hicho tu.
Si ukapike chai ndani, maana mimi nafagia hapa. Kishamaliza tunywe chai.
Nimemwacha mzee nyumbani.
Ha? Haya. Haya, karibu.
Vipi tena?
Fimbo ile pale.
Fimbo? Mimi sioni fimbo.
Yaani toka kule nyumbani nakwambia fimbo ile pale umeidharau.
Shakwamba punguza wenge. Hilo wenge ndoto yako tu. Fimbo iko wapi?
Wengi wakati mimi naiona fimbo ile pale, wewe uioni?
Hamna fimbo. Twende tu kazini tunachelewa.
Wewe fimbo ile alafu yani katika vile
Imekuwaje?
imepotea.
Naona sasa. Shakwamba hilo wenge ni ndoto tu. Twende kazini.
Sasa wengi wakati mimi fimbo nimeiona afu sasa hivi haipo. Mimi niko timamu ujue.
Hilo shakwambia Diki, hilo ni wenge.
Sasa sikiliza, anyway. Naona tusibishane sana. Wewe leo nenda kazini. Mimi niache kwanza nilipambania hili swala mpaka nijue hatima yake.
Diki, twende kazini.
Je, wewe nenda, mimi wacha nilipambanie. Kwa sababu gani? Nikiunganisha matukio, mara ndoto, mara kule fimbo naiona, hapa pia tena tunaondoka naiona fimbo. Hapana, sio kweli.
Twende kazini.
Wewe nenda, wewe usijali. Wewe nenda, mimi nitakuja.
Sawa, hamna shida.
Haya, poa.
Usade. Wewe. Wewe muda wote unajiandaa kitu gani bwana wewe? Yaani mimi nimeoga nimemaliza, unajiandaa, tunajiandaa nini muda wote? Unazingua bwana. Kwa nenda kukutana na rais bwana. Yuko kwenda hapo tu unajiandaa masaa kibao. So utaenda Ulaya kweli. Ndege si ishakuacha kama hivyo. Ona. Yaani muda wote mimi nakusubiri rafiki yangu wewe. Kwa muda wote kujiandaa ndo hivyo.
Alikuwa anamalizia ndani.
Sasa unamwelezea mwenzio kitu gani? Mbona upo vile vile tu?
Haya, twende basi.
Twende.
Alafu samahani mamangu, nimekumbuka. Hivi tutapitia kwanza dukani au mpaka tukirudi hivi ndio utapitia?
Utajua koko bwana. Twende kwanza tunapoenda.
Haya, twende.
Bwana Dick.
Niambie ndugu yangu.
Safi vipi?
Safi. Shemeji vipi?
Upo?
Nipo. Kwema.
Sasa mbona unampa mkono muda mrefu mke wangu bwana wewe?
Hata mimi kumpa mkono shemeji?
Amchelewe kufanya fanya hivi mkimpa mtu mkono.
Hata mimi.
Aha.
Sasa bwana, afadhali tumekutana.
Sawa sawa.
Mimi bwana na tatizo.
Aha.
Na tatizo hilo nataka tukae tuzungumze kidogo kwa urefu. Sasa sijui tukae maeneo gani, labda tuchague tukae maeneo ya pale tuzungumze